Wanaume wengi wanachelewa kuoa kwa sababu ya tabia tunaita they are so picky. Wanachagua sana, wana vigezo vingi na vingine sio realistic. Wana vigezo vingi na vingine sio halisia. Wanachagua rangi, anachagua umbo, anachagua figa, anachagua makalio, anachagua elimu, anachagua dini, anachagua imani, anachagua kabila gani, na ametoka Moshi, Moshi sehemu gani, kijiji gani, anachagua chuo gani kasoma. Mwisho wa siku muda unakwenda, muda haukusubiri. Kuna vitu ambavyo ni basic, ni msingi, ukichagua kwa kuvireflect hivyo, lakini when you become so picky ni ngumu sana kupata mwenza wa maisha. Kwa hiyo utachelewa kuoa. Lakini sababu ya pili, wanaume wengine wanaogopa, wanachelewa sana kuoa kwa sababu wanagandana na wazazi wao. Yani it is hard for them to get out from their parents. Amelelewa na wazazi muda mrefu, kapendwa, kadekezwa, kawa spoiled. Na mara kesi nyingi nilizokutana nazo za hivi ni vijana au watoto wa kiume waliotoka katika familia za single parents. Mama anakuwa ngumu kumwachia akaoe, kwa sababu anaona mwanamke akija mwingine atamnyang'anya, atamchukua huyu mtoto wake. Kwa anakaa naye kama vile mume, kama vile boyfriend, lakini ni mama yake. Ataenda naye kwenye harusi, atakuwa ndio dereva yake, anamuendesha huyu kijana, anamuendesha mpaka mwisho wa siku anaona kabisa akioa huyu mtu kama ana mama yule anaweza kumwekea mazingira ya kuhofia kuoa na kumwekea mazingira kwamba what do you miss, unapata shida gani, si upo tu hapa. Mwisho wa siku inakuwa tatizo. Vijana wa hivi wanachelewa kuoa kwa sababu mama kamshika, kwa sababu wazazi wamemganda, kwa sababu hawezi kujisimamia mwenyewe, kwa sababu ni tegemezi kwa wazazi wake.